Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Dakika 45 za kwanza tulishuhudia Simba Sports Club wakipata bao lililofungwa na Mzamiru Yassin Soremba. Lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili tulishuhudia bao la kusawazisha lililofungwa na Tariq Seif Kiakala, bao ambalo liliweza kupeleka majonzi upande wa Simba katika mchezo huo wa ligi kuu NBC Tanzania na kuwafanya Simba waendelee kusalia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi huku wakiongozwa na Yanga wakifuatiwa na Azam. Hadi sasa Simba Sports Club na Azam wanatofautiana kwa pointi moja, lakini na kwa idadi ya mabao. Kuhusu mechi sasa wanalingana, yani Simba yuko nafasi ya tatu kwa kustahili. Sio mwanzoni alikuwa anakuwa nafasi ya tatu kwa sababu Azam anamtangulia mchezo. Sasa yuko nyuma ya Azam kwa kulingana michezo, ila kwa kukosekana kwa pointi. Lakini pia timu ya Yanga japokuwa wako nafasi ya kwanza, lakini bado wana michezo miwili ya ziada ikiitwa viporo. So Yanga wanayo nafasi kubwa ya kuendelea kuwa nafasi ya kwanza, nikimaanisha kwamba kama wakishinda michezo yake yote mitatu na wakawa na uwiano mzuri wa mabao, basi wataendelea kuongoza michezo yao miwili, basi wataendelea kuongoza. Moja kwa moja tuiangazie draw ya Simba walioipata jana. Je, Simba walistahili draw au walistahili kufungwa kama ambavyo wengi wanavyozungumzia? Tukizungumzia kwamba Simba jana walistahili kufungwa, inamaanisha tutaangalia bao walilopata. Simba Sports Club wamepata bao ambalo lilifungwa na Mzamiru Yassin dakika 15. Mzamiru Yassin alipata pass kutoka kwa John Raphael Bocco aliyekuwa onside. Yes, John Raphael Bocco alikuwa eneo sahihi wakati anampatia Mzamiru Yassin pass, yani kisigino. Lakini Mzamiru Yassin wakati anaenda kuupiga ule mpira kuelekea katika lango, John Raphael Bocco alikuwa amemove katika nafasi aliyokuwepo ya kwanza ya onside na kutengeneza offside. Bao limeingia langoni bila John Raphael Bocco kuugusa mpira. Lakini kinachokuja kusemekana kwamba hili bao ni offside ni reaction ya John Raphael Bocco. John Raphael Bocco aliruka akatanua miguu yake, mpira ukampita katikati na ukaingia langoni. Hapa tunaweza kusema alimzubaisha kipa, ameingilia mchezo na alikuwa eneo la kuotea. Kwa hiyo ilipaswa iwe clear offside. Mwamuzi alipashwa aone hilo. John Raphael Bocco alikuwa eneo la kuotea na akaingilia mchezo. Ile kuruka mpira na ukampita katikati ya miguu, ile moja kwa moja inahesabika kauingilia mchezo. Ilistahili kwa offside, lakini mwamuzi akapeta. Je, bao la Mbeya City ni sahihi? Yes. Mwanzoni walikuwa ni offside. Mchezaji Mohamed Hussein akablock mpira, akafanya iwe onside. So bao lilofungwa na Mbeya City lilikuwa ni bao sahihi, halina shaka yoyote. Tukiangalia matukio mengine yaliyoendelea katika dakika 90 hizo ni penalty mbili walizonyimwa upande wa Simba. Penalty ya kwanza, John Raphael Bocco alienda kushambulia katika lango la timu ya Mbeya City, akateleza akadondoka. Mchezaji wa Mbeya City naye akateleza akadondoka, akaushika mpira na mikono alafu akapeta. John Raphael Bocco akalalamikia penalty, mwamuzi akapeta na tukio hilo na akamwacha Bocco akiwa amelala mpaka baadaye aliporudi kuangalia hali yake inaendeleaje. Simba wakanyima penalty. Na tukio lingine ni la Pop Othman Sako, alikwatuliwa nyuma wakati akienda kufunga, mwamuzi akapeta. Na matukio mengine ni mawili. Tukio moja ilikuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza wakati Shomari Kapombe akiwa katika eneo sahihi anaenda kufunga, yani alikuwa na nafasi ya kufunga kabisa, amebaki yeye na kipa. Mwamuzi akasema ni offside. Haikuwa offside, ilikuwa ni onside. So Simba walinyimwa nafasi ya kufunga. Tukio lingine ni tukio la Augustine Okrah. Alimzidi spidi mchezaji wa Mbeya City na akawa eneo sahihi, lakini mwamuzi akadai ni offside. Haikuwa offside, na hapa alikuwa amebakia ni yeye na kipa. So Simba wakanyimwa nafasi nyingine ya kufunga gol. Kwa maana hiyo ndiyo ni Simba walifunga bao la offside, lakini wamenyimwa nafasi nyingi zaidi za kuweza kupata mabao. Hayo ndio yaliyojiri katika mchezo wa jana ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya Simba kudraw dhidi ya Mbeya City. Utakuwa na maoni yapi katika haya? Share kwenye upande wa comment ya comment section.